Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Mchango wa Hamisa Mobetto bwana umeweza kutambulika kwenye klabu ya Wydad pamoja na mashabiki wa klabu ya Wydad ambayo ni klabu mpya ambayo Aziz Ki bwana anachezea kwa sasa. Sasa Hamisa Mobetto bwana, mchango wake umetambulika kwamba amepostiwa kwanza na hawa wanaitwa ni Wydad underscore resistance ambao ni kama mashabiki wa Wydad Club ambako amemposti Hamisa Mobetto na kuandika kwamba the wife of the player Aziz Ki, kwamba mke wa Aziz Ki ambaye ana zaidi ya followers milioni 12 kwenye akaunti yake ya Instagram, ambaye amechangia kuitambulisha peji yetu official ya Wydad, klabu ya Wydad katika ardhi ya Burkina Faso. Anasema huyu Hamisa ni bora zaidi kuliko hata maadimini wetu wa peji ya Wydad official wanaosinzia sinzia tu. Maadimini wetu wanaosinzia ambao wanaendesha page ya Wydad official. So hawa anasema kwamba Hamisa Mobetto ana mchango mkubwa mzuri wa kuitambulisha page official ya klabu ya Wydad katika ardhi ya Burkina Faso. Kwa nini wasiseme ardhi ya Tanzania? Haya bwana, wanajua Hamisa Mobetto ni Burkina Faso au vipi? Na hapa bwana, kiukweli maoni ya Watanzania ni mengi kwenye hii page baada ya kuwa amemposti sasa Hamisa Mobetto na kuandika mchango wake kwamba bwana ni mkubwa na anaitambulisha, amechangia kwa kiwango kikubwa sana kuitambulisha page official ya Wydad katika ardhi ya Burkina Faso. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema huyu alikuwa ni star tunayempenda sana kutokea hapa Tanzania before Aziz Ki hajaja. Aziz Ki ameoa mwanamke wa ndoto, mwanamke wa ndoto za wanaume walio wengi hapa nchini Tanzania. So huyo ni kama anatoa taarifa. Huyu akasema kwamba inafaa wamlipa Aziz Ki vizuri juu amekuja na brandi. Huyu akaja akasema chawa on the beat. Sasa kwamba nasemaje huyo? Anasema timu inataka kumsajili Cristiano Ronaldo, superstar player pia. Huyu akaja akasema pia kwamba mpeni ubalozi hata wa hizo jezi zenu. Akitangaza huku Tanzania zitauzika vibaya sana.